DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken asema Ukraine hatimaye itajiunga na NATO. Ujerumani yatangaza mpango mpya wa kuimarisha kamandi ya jeshi lake Bundeswehr. Na Somalia yamrudisha nyumbani balozi wa Ethiopia aliyekuwa akihudumu mjini Mogadishu. Habari kamili. Brussels. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo amesema Ukraine itajiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO wakati muungano huo wa kijeshi ukiadhimisha miaka 75 tangu kuasisiwa kwake. Akizungumza katika makao makuu ya NATO mjini Brussels akiwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba, Blinken amesema lengo lao kwenye mkutano wa kilele wa mjini Brussels ni kusaidia kujenga daraja kuelekea wanachama huo na kuisafishia njia Ukraine isonge mbele.
We've done a lot of work on that over the last couple of days here in Brussels.
Tumefanya kazi kubwa katika siku chache zilizopita hapa Brussels.
A lot more work to be done between now and the summit, but we will see, I think, in the summit, very strong support for Ukraine going forward in its relationship with NATO.
Kazi kubwa zaidi inahitaji kufanywa kati ya sasa na mkutano wa kilele wa NATO, lakini nadhani tutaona uungwaji mkono imara kwa Ukraine kusonga mbele katika uhusiano wake na NATO.
But we're equally focused, as I said, on the immediate and on Ukraine's need today, tomorrow, the day after, to help it withstand this ongoing aggression from Russia.
Tunaangazia mahitaji ya dharura ya sasa ya Ukraine leo, kesho na siku itakayofuata kuisaidia kukabiliana na uvamizi kutoka kwa Urusi.
Blinken pia amesema ni muhimu kwamba bunge la Marekani lisonge mbele na ombi la nyongeza ya bajeti ambalo Rais Joe Biden wa Marekani aliliwasilisha kwa msaada zaidi kwa Ukraine. Kwa upande wake, Kuleba amesema NATO imekubali kutambua na kutafuta mifumo ya ulinzi wa anga katika maghala yao ya silaha na kuzipeleka Ukraine ili kuiwezesha ijilinde. Berlin. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ametangaza mpango wa kupangua na kuimarisha kamandi ya jeshi la Ujerumani kama sehemu ya jitihada za kuvifanya vikosi viwe na uwezo zaidi wa ulinzi na kukabiliana na vita. Akizungumza hivi leo mjini Berlin wakati wa kuwasilisha muundo mpya wa jeshi, Waziri Pistorius pia amesema jeshi la Ujerumani Bundeswehr litakuwa na matawi manne ya majeshi na kamandi moja ya pamoja. Mbali na jeshi la ardhini, jeshi la anga na jeshi la majini, tawi la nne la jeshi la Ujerumani litakuwa ni kikosi kinachohusika na mtandao, kikijikita zaidi na vita vya kielektroniki na operesheni za kwenye mtandao wa internet, ufuatiliaji na ulinzi wa miundombinu ya kielektroniki. Kufikia sasa jeshi la Ujerumani limekuwa na kamandi ya kuendeshea shughuli zake huko Schwielowsee karibu na Potsdam na kupanga na kusimamia tume zake katika nchi za kigeni kama vile Afrika Magharibi na pia meli ya kivita ya Hessen katika bahari ya Shamu. Nairobi. Somalia imemrudisha nyumbani balozi wa Ethiopia mjini Mogadishu na kuzifunga balozi mbili ndogo katika eneo lenye utawala wake wa ndani la Puntland na eneo lililojitenga la Somaliland kutokana na mgogoro wa mkataba wa bahari wa bandari. Hayo yamesemwa na maafisa wawili wa Somalia. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Ethiopia, Nebiyu Tedla, amesema hawana taarifa kuhusu suala hilo. Msemaji wa waziri mkuu hakujibu maombi ya kutoa kauli kuhusu jambo hilo. Ethiopia ambayo haina mpaka wa bahari ilisaini mkataba mnamo Januari mosi kukodi kilomita 20 za ukanda wa pwani ya Somaliland, eneo ambalo Somalia inasema ni himaya yake, ingawa eneo hilo la kaskazini limekuwa na utawala wake wa ndani tangu mwaka 1991. Ethiopia ilisema inataka kujenga kambi ya jeshi huko na kuahidi uwezekano wa kuitambua Somaliland kwa mabadilishano, hatua iliyoighadhibisha Somalia na kuibua hofu mkataba huo ungeliyumbisha zaidi eneo la pembe ya Afrika. Yangon. Vyombo vya usalama vya Myanmar vimezitungua droni 7 katika anga la mji mkuu uliojengwa na jeshi wa Naypyidaw hivi leo. Hayo yamesemwa na utawala wa jeshi katika kile kinachoonekana kuwa shambulizi la nadra kufanywa na wapinzani dhidi ya makao makuu ya madaraka ya utawala huo. Serikali ya Umoja wa Kitaifa inayowajumuisha wabunge wa zamani waliotimuliwa katika mapinduzi ambao sasa wanafanya juhudi za kuupindua utawala wa jeshi imesema imefanya shambulizi hilo dhidi ya droni hizo dhidi ya jeshi la Myanmar. Taipei. Wafanyakazi wa uokozi huko Taiwan wamewaokoa watu wengine 44 ambao walikuwa hawajulikani waliko na kuwapeleka eneo salama kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lililotokea jana Jumatano. Hayo ni kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na waziri wa mambo ya ndani wa Taiwan Lin Yong-chang hivi leo. Katika ripoti ya shirika la habari la serikali, Waziri Lin Yong-chang amesema watu hao walikuwa wamenasa kwenye njia mbili za chini ya ardhi. Mwisho wa habari za ulimwengu.